Wakazi wa eneo la Meto, Kajiado ya Kati wametoa wito kwa viongozi na serikali kuanzisha miradi ya maendeleo katika maeneo hayo kama vile ujenzi wa barabara na usambazaji wa umeme. Nancy Kering na taarifa hiyo.
Wakaazi wa eneo la Meto, Kajiado ya Kati, wametoa wito kwa viongozi serikalini kuwafikishia huduma zinazowafaa kwani wamekaa bila umeme kwa zaidi ya miezi miwili baada ya nguzo kuanguka. Kulingana nao, tangu kukatika kwa umeme eneo hilo, wengi wamefunga biashara zao.
Tunashangaa kwa nini Kenya Power wanapuuza sisi kama sisi si wa Kenya. Tumekaa mwezi 2 kama hatuna stima, biashara zetu zimeathirika. Giza kwa manyumba imekuwa ni shida. Watoto wanataka kusoma kwa sababu ya revision ya jioni, hakuna stima.
Yeshi.
Sasa tunashindwa kwa nini Kenya Power hawataki kuja kutengenezea sisi stima.
Tunashangaa sisi ni watu wa aina gani, ama kura zetu haifanyangi kazi huku Kenya. Tunashangaa, tunaomba viongozi wetu wote wanajijua wao wenye tuliwachagua, watu waingililie huku na wajue shida za watu wa Meto. Ni kazi ya salon ndio nategemea, ndio kazi ninayofanya mimi kwa mikono yangu, ndio inanipa mapato ya watoto wangu, na tangu stima ipotee ni kama tu nimefunga kazi.
Wakazi hao wanaeleza jinsi wamesahaulika kupata miradi ya maendeleo na huduma bora.
Kwa saa hii imekuwa haifanyi kazi kwa miezi miwili sasa. Shauri ya poles, hizo poles zenye zimeanguka pale njiani, ambapo Kenya Power wamechukua muda mrefu bila kuirekebisha. Sasa imetuletea hasara kwa sababu wale customers wetu wa kila siku wamekuwa wakienda sasa upande wa Tanzania, kwa sababu hapa the next place ambayo mtu anaweza kwenda kupata service kama hizi ni upande wa Tanzania.
Tunaomba sana ama tungependa sana serikali yetu ya county, both the national government and the county government, watuingililie kati na kutatua hii shida, kwa sababu tunapitia sana ama tumekuwa na hiyo changamoto kwa muda mrefu sasa.
Barabara hii mbovu ni dhihirisho kuwa wakazi hao wana masaibu chungu nzima. Wakazi hao sasa wana matumaini kuwa kilio chao kitasikika na kuondolewa dhiki ya kukosa huduma muhimu. Ukosefu wa umeme katika eneo hili la Meto limeweza kuchukua miezi miwili. Hiyo tu ni baadhi ya kilio kutoka kwa wakazi hao, kwani wengi wao wameweza kulalamika kwa sababu ya ubovu wa barabara. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Meto, Kajiado ya Kati.